Napenda kumshukuru Mungu ambaye ameweza kutuwezesha. Nafikiri Jumapili mliniona nikilia hapa mbele kwa ajili ya familia yangu.
Ukilialia. Ukilialia hapa mbele.
Nikiwa nalialia hapa mbele.
Aha.
Mungu alivyokuwa ni mwaminifu.
No,
Siku ya Jumatano nimekuja hapa na familia yangu nikiwa na baba na mwanangu. Tumekuja hapa, nashukuru Mungu aliweza kuonekana, wakafanyia deliverance. Kwa kweli nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Baba yale makelele aliyokuwa anapiga piga ovyo hana, yani alifunga pale pale, alafu alikuja kama mpole, upole ule ukaisha. Sasa hivi anapiga story na familia.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Huu uponyaji ulitokana na kitu kinaitwa ufunuo wa kuvunja kiti au meza. Sema tena amen. Wangapi mnakumbuka? Tulipovunja kile kiti, huyu ndipo alipofunguliwa yeye na mtoto. Mtoto wake alikuwa hayuko hapa, alikuwa kule nyumbani. Leo unaona
Yupo yule pale.
Yuko wapi? Ha, njoo njoo, njoo, njoo.
Pale. Hata baba yule pale.
Wow. Makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi Bwana. I say, kweli Mungu anatisha kama nini. Amina. Nakwambia kweli anatisha. Anatisha sana. Huyu mama alikuja siku ya Jumatatu. Jumatatu kwa Ijumaa.
Jumapili.
Alianza kuja kabla ya Jumapili huyu. Jumangapi?
Ijumaa.
Kati ya Ijumaa Jumatano ndipo alianza Jumapili. Hebu nirekebishe ilivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja katikati kwanza. Kama si Jumapili, sio kati ya
Alianza Jumapili.
Okay, sawa, alianza Jumapili. Sawa. Alikuja peke yake. Sawa, akakutana na Thomas mahali. Akamwambia twende kanisani. Sema tena amina. Akasema mwanae amelala nyumbani hajiwezi. Baba yake anaumwa. Yuko tu. Siku hiyo tumeomba, neema ikawa juu yake. Sema amina. Jumapili ndipo alipokuja, nadhani sasa alikuja ndio anakuja na huyu. Jumatano kuja na Jumatano. Yeah. Jumatano akaja nao. Jumatano kuja kitu.
Jumapili ndo tulivunja.
Jumapili ndo kiti. Jumapili akaja huko vizuri. Sasa wakati tunavunja kiti huyu hakuwepo. Si ndio? Hakuwepo. Sasa akaja juma ngapi? Yuko hoi pale. Tukapiga power, akatembea vizuri kama akafufuka. Sema tena amen. Na hata sasa unamwona yuko vizuri. Sema amen. Sema tena amina. Kiti kimevunjika kwa jina la Yesu. Yes.
Naona baba akawa vizuri. Kwanza nashangaa ni kwamba kuna mgeni alikuja kututembelea pale nyumbani. Akamwambia karibu, karibu, karibu sana. Wakati alikuwa si wa kuongea kwa yeye, huyo nani? Nakuja bwana. Spana ziko wapi? Mtaniona na dharau. Ndio alikuwa maneno yake, anakimbia hivyo. Nafikiri kwa kweli nasema ule ukweli, yule baba ni muda mwingi sana akiwa anasumbuka hivyo, hata na kamba huko kabisa. Na hospitali Mtindi kakaa mwezi mzima akiwa ni kichaa, akiwa na hivyo kifafa kama hivyo. Lakini amependa kumshukuru.
Mwite baba hapo, mwite baba, mwite baba. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Sema tena amen. Sema tena amina. Pigia Yesu makofi. Nakwambia hatupotezi muda, sema tena amen. Hatupotezi nini? Hatupotezi muda. Kuna vitu vinafanyika vikubwa sana. Sema tena amen. Baba yuko vizuri hapa, sema tena amina. Sema tena amen. Na mama ana Na binti yuko hapa. Alivyokuja siku ile mlishangaa. Sema tena amen. Sasa hii yote kiti kimevunjika kwa jina la Yesu. Na nadhani mliona siku ile tumevunja kiti yaliyotokea. Ilikuwa patashika nguo nini? Yeyote aliyeguswa kile kiti kilivunjika kwa jina la Yesu. Malizia mtumishi wa Bwana.
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu sana. Na tukafika nyumbani, mwanangu akaniambia, yani mama, niko vizuri. Yaani unajua niko vizuri, niko vizuri sana.
Acha Bwana. Huyu hapa.
Nikamwambia ni kweli. Nikasema nashukuru Mungu. Na wakati alikuwa yani ufanye mara nyingine kumlisha au kumshika mkono wakati wa hivyo, ilikuwa hivyo. Ameumwa kuanzia mwezi wa kwanza, afya yote imeisha ndio kama hivi. Kuanzia mwezi wa kwanza yuko kitandani mpaka hivi leo.
Jamani, mpigie Yesu makofi.
Mwanangu ni mrembo, ni mrembo, lakini ndio hivyo.
Acha Bwana.
Shetani kala afya ya mwanangu. Kweli. Shetani kala afya ya mwanangu, lakini najua Mungu yupo, najua kashapata ukombozi mwanangu, ameshapona.
Makofi na vigelegele.
Najua mwanangu kapona. Najua hapa baby kapona.
Sikiliza. Baby. Ay. Ay. Sema tena amen. Mama yuko vizuri. Anasema najua baby amepona. Ay. Uwe na imani kwa jina la Yesu. Nimesema uwe na imani. Sema tena amen. Mrembo usiogope. Huyu tunampa miezi miwili utamshangaa. Sema amina. Miezi mingapi? Miwili tu utamshangaa. Sema tena amen. Umemaliza mtumishi?
Shetani jinsi alivyokuwa mharibifu. Siku ya Ijumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa, mwanangu kashikwa na madonda ya tumbo, analia, anajigagaza vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Baadaye mimi nikampigia mtumishi simu. Nikamwambia nani, leo sijui kama tutaweza kuja sababu hivi niko Banana naenda huko. Lakini sikumwambia kiurefu. Akaniambia jitahidi Rebeka aje. Nikamwambia Rebeka lakini leo hayuko vizuri. Nikajua ni nguvu tu za shetani. Nikajua shetani hivyo kwa muongo anapandikiza jambo lingine. Nikasema lakini ipo hospitali ambayo imepita hospitali zote. Hamna hospitali nyingine. Nikasema
Makofi mengi. Haleluya. Hebu mpe kidogo aongee kidogo. Mama, sema kidogo. Usiogope, sio mic. Tuambie, sema unachosikia kusema. Unajisikiaje? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ulikuwa na hali gani?
Nilikuwa naumwa sana.
Sana. Ilitokeaje? Imekuwaje sasa? Leo umesimama mwenyewe.
Yaani naushukuru babangu. Maana nilikuwa nishajikatia tamaa, nilikuwa nataka nishamwambia mamangu mimi nakufa.
Ushamwambia mama wewe unakufa. Ushamwambia kabisa.
Ndio nilikuwa nishamwambia, nilimwambia mama, bwana mtoto wangu huyu hapa, mimi basi tena.
Jamani, eti hiyo basi tena. Ukiona mtu anafika nyakati hizo, manake tayari alikuwa anaona kaburi hapo. Na mara ya kwanza
Na nilikuwa naona kweli. Na nilikuwa naona kweli.
unaona nini? Ulikuwa unaona nini?
Nilikuwa naona shimo tu.
Shimo, kaburi. Yesu amekutoa.
Amina.
Sawa.
Sawa.
Usimwache Yesu mwanangu, sawa?
Amina.
Huyo Yesu uliyempokea usimwache. Jamani, Yesu ni mzuri sio mzuri? Na wewe akutendee jambo kwa jina la Yesu. Nasema akutendee jambo kwa jina la Yesu. Ongeza makofi mengine. Wanaporudi makofi ya shangwe na vigelegele. Mungu awabariki sana. Barikiwa sana baba. Tuko pamoja. Mungu akubariki sana. Haleluya.